Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyangoyo. Leo nimekusogezea mazoezi ya kufanya ili usipate maumivu pale ubao unapoingia kwenye kuma yako. Kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya pale ubao unapoingia kwenye kuma yako usiweze kupata maumivu. Zoezi la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulifanya mwanamke ni kulala hivi, alafu unashika mikono yako kwenye kichwa, alafu unaanza kuhesabu mpaka mara 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ukishamaliza zikifika 5, unalala chali tena hivi, alafu unakuwa unabinua miguu. 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya zoezi hili alafu unavuta pumzi kidogo, alafu unanyosha miguu, unaanza kufanya hivi, kiuno kinainuka. 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya hilo zoezi, kuna zoezi ila hapa lingine ambalo linasaidia uke wako kutengeneza uteute mwingi ili uume unapoingia usiweze kupata maumivu zaidi. Ni hili zoezi: 1, 2, 3, 4, 5. Alafu 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya kufanya hivi basi unainuka hivi, alafu 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya kufanya hili zoezi, unashika unalala hivi chali, alafu unabana hivi miguu. Hakikisha unaibana vizuri, alafu unaanza kuhesabu, wewe unakuwa unagusa hapa. 1, 2, 3, 4, 5. Aha, alafu nenda mguu wa pili. 1, 2, 3, 4, 5. Aha, baada ya kufanya hayo mazoezi, unasimama tena kwa hivi kama dakika kama 3. Hapo unakuwa unatengeneza uke ambao hata ukiingia uboo usiweze kupata maumivu, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wakifanya mapenzi na wanaume wanapata maumivu. Sasa kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya ili mwanaume anapoingiza uume usiweze kupata maumivu. Haya ndio mazoezi ambayo nimekupatia au ambayo nimekuonyesha kwa kuna mazoezi ambayo ukiyafanya lazima usiweze kupata maumivu kwa wewe mwanamke, kwa sababu baadhi ya wanawake wengi wakifanya tendo la ndoa unakuta anakuambia anapata maumivu. Ni kwamba hapati raha, anapata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuwa unayafanya ili unapokuwa unafanya tendo la ndoa usiweze kupata maumivu. Pendeza sana kufanya mazoezi ambayo nimekuonyesha ili usiweze kupata maumivu ukapata raha zaidi, kwa sababu unapokuwa unafanya mapenzi na mwanaume alafu ukawa unapata raha zaidi, inafanya kunogesha zaidi penzi. Lakini kama unapata maumivu, hata mauno, hata raha haupati, kwa sababu unapata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa unapofanya haya mazoezi rahisi zaidi kupata raha unapokuwa unafanya Tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa sababu unakuwa unatengeneza uteute zaidi katika uchi wako, kwa sababu watu wengi wanaopata maumivu ni wengi wao wanakuwa hawajatengeneza uteute, au wengi wao unakuta uchi wao yani ni mdogo zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mazoezi kiasi hiki, unafanya uchi uweze kutanuka kiasi. Kwa hiyo mwanaume anapoingiza uume, alafu pia unatengeneza uteute. Unapofanya haya mazoezi, kwa hiyo unafanya uteute utengenezwa, pia uke wako unakuwa mzuri zaidi. Mwanaume anapoingiza uume huwezi kupata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri au ni kutambua zaidi kuwa kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya ambayo nimeyaonyesha hapo mwanzo, ili uweze kuyafanya unaweza ukapata raha zaidi na zaidi. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini usikose kufuatia makala zangu hapa hapa Daima Kiganjani, kujifunza staili mbalimbali au kujifunza mazoezi mbalimbali ambayo yanahusu mahusiano au ambayo yanahusu mwanamke au mwanaume, ili uweze kujifunza zaidi. Bofya alama nyekundu inaandikwa subscribe, na pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mazoezi mbalimbali. Asante kwa kunitazama, asante kwa kunisikiliza. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.